Kuna msemo unaosema kwamba ugumu wa maisha ni kipimo cha akili au kuishi bongo kunahitaji kutumia akili. Hayo yamemkuta kijana mmoja katika mtaa wa Mpakani, Kijitonyama, jijini Dar es Salaam. Alijitambulisha kwa jina la Hamza Joseph ambaye inadaiwa aliamua kuwachangisha pesa za kugharamia msiba wa aliyedai ni mdogo wake wa miaka 2 ambaye amefariki, huku ikielezwa kuwa hakuwa na msiba wala kijana huyo hajulikani mtaani hapo. Hatua hiyo ilimlazimu wakazi hao kuamua kumuweka chini ya ulinzi, wakitishia kumpatia kichapo kwa kufanya utapeli. Hebu tuangalie hali ilivyokuwa.
Hapa bwana, kuna msiba wa mdogo wangu ana miaka 2, alikuwepo anaishi kwa Morogoro. Sasa ndio nikopo nachangisha hela ya mchango hapa.
Sasa mbona hawa wananchi wamekuja juu, wana hasira, wanataka kupiga vitofali, kuna imekuwa kwaje?
Kwa wao ni kwa mawazo yao tu, wanadhani mimi barabara labda natapeli, wakati wala mimi kwa mwenyeji hapa hapa, mimi kazi yangu ni security.
Huu msiba uko nyumbani kwako, unataka kusafirisha Morogoro au uko wapi?
Huu msiba unatakwa uje huku.
Kuja kijiweni anasema amefiwa msiba, tukamwambia tuombe tuoneshe picha na mazingira sehemu uliofiwa, kwa sababu sisi mitaani kwetu hapa Kijitonyama.
Huyu jamaa mnafahamu?
Hatumfahamu. Sisi kama kuna mtu ambaye unamfahamu kati ya watu waliokuwepo, akasema mna anamfahamu.
Huyu kwa kweli sio mkazi wa hapa. Hata mimi nimemuona kwa sasa hivi tu. Mara mimi ni mwenyeji huku. Ni mwenyeji sana.
Mpaka anachangisha shilingi ngapi?
Huwa ninavyomuona, sijawahi kumuona kwa kweli, lakini kwa jinsi anavyojisema yeye ni mwenyeji huku, hicho kitu nakataa, nakipinga.